Mwaka huu 2025 Mungu anataka viongozi wa namna gani? Na hii wewe iandike, itakusaidia kwa sababu unaweza kiongozi kwenye eneo lako. Mwaka 2025 hawa ndio viongozi Mungu anaowataka. So kila mtu ambaye anataka kukaa kwenye nafasi yoyote ya uongozi kwenye nchi hii, huyu ndiye kiongozi Mungu anayemtaka. Na bahati nzuri namshukuru Mungu. Mungu amenipa mamlaka ya kuihudumia Tanzania kwa kipindi hiki. Yaani kama kuna kiongozi yoyote anayetaka nafasi yoyote, akitaka kujua Mungu anasema nini, asipoteze muda kwenda kwa nabii yoyote yule. Mungu hajanisemesha kwa habari ya nabii mwingine. Najua kuna nabii wengine huko, najua. Lakini kwenye issue ya uongozi kwa mwaka huu, kila anayetaka nafasi yoyote kwenye chama chochote, kama anataka kusikia Mungu anasema nini, na aje tu anione. Na bahati nzuri mimi sio mpigaji wa hela, mimi sinaga hela yoyote ninayotaka kutoka kwenu. Kwa sababu naogopaga hela sina. Na nakaa na viongozi wengi sana, hamna kiongozi ambaye kumtoza hela. So kama kuna kiongozi yoyote sasa hivi yuko madarakani na anataka kuendelea kubaki madarakani, kama anataka kujua Mungu anataka nini ili akae kwenye nafasi, aje tu anione. Nafasi yote ambayo unahudumia watu, aliyepewa maelekezo Mungu anamtaka kiongozi namna gani, hayo maelekezo nayo mimi. Kama kuna nabii mwingine Mungu hajanifunulia, ila kwa sasa anayemjua mimi ni huyu hapa. So kwa habari ya nchi hii na uongozi, aliyepewa cha kuzungumza ni mimi. Na ndio maana umeona nazungumza mimi mapema. Na bahati nzuri mwenye wasiwasi na nabii zangu asipate shida, afuatilie nabii za kitaifa, afuatilie nabii hata za kawaida tu, kama kuna hata moja imedondoka. Sije kukosea nabii. Kuna nabii zingine tabiriki alafu zinatokea na sahau. Mke wangu ananitumia, wewe kusemaga hii ikitokea, namwambia inakumbuka. So kama mtu anajiuliza huyu anayeongea hivi amewahi kutabiri mangapi, aende kwenye peji zangu a search. So nikisema hivi, Tanzania hii kuna kiongozi yoyote anataka nafasi yoyote ya uongozi, lakini si kwamba anaitaka kwa mabavu. Anataka ajue Mungu anataka nifanye nini. Asiende popote, asiende kwa mganga, atadanganywa. Aje tu anione, nimwambie tu unataka nafasi fulani, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Na Mungu anataka ufanye moja, mbili, tatu. Basi tumemaliza. Na bahati nzuri mimi ni nabii, sio mchungaji. Mchungaji mnaweza mkaenda wagombea wawili, wote akawaambia unapata, nitakuombea unapata. Hao ndio kazi, hiyo ndio kazi ya wachungaji. Lakini nabii atakwambia hii ni ya huyu, wewe upate. Siwezi kudanganya. Kwa sasa najua. Hata kama mje na mje vipi, hata kama mje vipi, uwe na sera nzuri. Kama Mungu hajaniambia ni wewe, siwezi kudanganya, najua hutapata. Na huu ndio mwaka ambao kila kiongozi anatakiwa bakini. Kwa sababu atakayetumia hila kukaa kwenye nafasi yoyote, brother, mimi nakwambia niko hapa kwenye madhabahu hii. Nilizungumza nikiwa hapa, Yanga hataenda robo finali. Sizungumza nikiwa hapa Nikasema Yanga hataenda robo finali. Nikasema mimi si nabii, sinaongea nikiwa madhabahuni. Imetokea haijatokea? Sasa naongea tena hapa, nasema hivi, huu ni unabii wa kitaifa. Nasema hivi, mwaka huu 2025 ni mwaka ambao Mungu hataki mabaya yatendeke. Sawa? Unataka nafasi yoyote, tawala kwa haki. Ingia kwa haki. Unataka nafasi yoyote, tawala kwa haki. Ingia kwa haki. Hakuna shida yoyote. Akitumia mtu mabavu au akitumia hila kuingia, stahiki yake ni ugonjwa, alafu mkono wa bye bye. Hiyo ndio stahiki yake. Na bahati nzuri Mungu amewaonya mapema. Biblia inasema nimekwisha kuonya mbele. Ndio lugha za Biblia. So na mimi nimekwisha kuonya mbele. 2025 sio ule mwaka ambao mnaweza mkatengeneza janja janja. Yaani kwa sababu mfano labda mnamtaka A au ndio kiongozi wenu, ndio mbunge wenu. Lakini mnajua hana sifa ya kushinda. Mkatumia janja janja akae kwenye kiti, mnampeleka kaburini huyu mtu. Hii si madhabahu? Si hii si madhabahu? Hii si madhabahu? Hii si madhabahu? Sinamtumikia Mungu. Nasema hivi, unataka nafasi yoyote, kaa kwa haki. Ukitumia mabavu au hila, ase kama huyu Mungu anayemtumikia hayupo, huu nabii utadondoka. Lakini ukikaa sehemu na unajua ni kwa mabaya, ni kwa hila, sio haki, wewe waliokufanyia hayo wamekusindikiza kaburini. Mungu aliniambia huu mwaka unaitwa the year of laboring for greater glory ahead. Mwaka wa kuteseka kwa ajili ya mema mazuri, utukufu mzuri baadaye. So muda wa kuleba maana yake nini? Fanya kazi, tumika kwa haki, alafu mema yanakuja lini? Baadaye. So kuna kiongozi yoyote, awe ni mbunge, nafasi yote ya utawala ile ambayo unapigiwa kura au unateuliwa, usitumie nguvu kukaa kwenye hicho kiti. Unajisindikiza wapi? Kaburini.
I say, anayeongea hapa sio Dennis mtoto wa Mzee Samuel. Ni Roho wa Mungu anasema na taifa. Biblia inasema hivi, Ayubu 32:8. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Imo roho ndani ya nani? Ya mwanadamu. Ukiona mtu anaongea hekima ambayo haiendani na mwili wake, haiendani na umri wake, haiendani na sifa zake zote, kinachoongea sio huyo mtu. Kuna roho ya Mungu ndani ya mwanadamu. Biblia ndivyo inavyosema. Unaona mtu anaongea hekima ambayo ukiipima na umri wake haviendani, ujasiri ambao ukiupima na yeye haviendani, huyo sio mtu, huyo ni Mungu anaongea ndani ya mtu. Na bahati nzuri Mungu alivyo mbabe, anatumia vinyonge visivyo na heshima, visivyojulikana, vinavyodharauliwa, ili nini? Upuuze. Si utapuuza. Nani anayeongea? Ni Dennis. Dennis nani? Ni nabii. Nabii wa wapi? Wa Morogoro. Ah, Morogoro. Sisi tuna manabii wakubwa bana Tanzania hapa. Wakubwa. Mungu anakuambia hamna shida. Nimempa Dennis sauti yangu, umeipuuza. Go ahead. Endelea na biashara zako. Lakini utashangaa siku ukiwa kwenye karibu na kukata roho, kwa sababu najua unabii utausikia. Utasema aliongea yule kijana mweupe. Sio kijana mweupe, sema roho ndani ya kijana mweupe iliongea. Mungu anasema nini? Huu sio mwaka wa mabavu. Mungu anasema nini? Huu sio mwaka wa hila. Mungu anasema nini? Huu ni mwaka wa laboring. Sema laboring. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya utukufu mkubwa baadaye. So una leba vipi? Fanya kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Mungu mimi namshangaza. Mungu ananiambia I gave you my wisdom. Mungu ananiambia nimekupa hekima yangu kwa sababu moja tu, nimeona moyo wako unaopenda haki. So Mungu hajanipa huu ujasiri na haya maneno na ujumbe wake huu. Na imagine taifa lote la Tanzania hili, Mungu amenipa mamlaka nilipitishe kwenye giza nene. Alafu aliyepewa hiyo nafasi ni kijana mdogo ambaye hatazamiki. Washirika wangu wote wakihesabika hawafiki hata 100. Achia mbali mashabiki, wale watoto wa Prophet Dennis kabisa, hata 100 hawafiki. Yaani leo itokee kwamba hivi watoto na Dennis tukutane sehemu fulani, niende pale, hata 100 hawafiki. Lakini angalia Mungu alivyo ajabu. Nchi ya Tanzania na ukubwa wake wote, kwenye giza nene liloko mbele, Mungu ameweka sauti yake kwa kijana mdogo ambaye hana CV ya kutosha, ukoo anaotokea haujulikani, sio hata ukoo mzuri, hauna mtu mkuu yoyote, lakini ndio Mungu ameweka sauti yake hapo. Lengo ni nini? Puuzeni. Simetegemea muisikie sauti kutokea kwenye maeneo yenu. Mungu amebadilisha mfumo. Kule sijaweka sauti yangu, nimeweka kwa kijana mdogo huyu hapa. Puuzeni. So mimi kazi yangu ni nini? Ni kusema tu. Nasema namaliza. Brother, tutakapoanza kuzika watu mfululizo, watu watasema, na kama nitakuwepo kwenye nchi hii, na kama nitakuwepo kwenye taifa hili, na mimi nitasema nikiwa pembeni, Baba, naomba uwakumbushe kabla hajakata roho kwamba nalisema ila walinipuuza. Roho wa Mungu ananiambia kitu hapa, anasema hivi, hatima ya nchi yote ya Misri iliwekwa kwa kijana mdogo aitwaye nani? Yusufu. Imagine Yusufu. Yusufu hajajiotesha ndoto. Yusufu alikuwa na maisha yake, ghafla anapewa ndoto. Ametokea kwenye familia yenye watoto 12, si ndio? Alafu yeye akaambiwa makabila 11. Yaani zamani kwamba kila mtoto mmoja anakuwa ni kabila yeye kama yeye. Anazaa watoto wake na ndugu zake, wajukuu na kila kitu, anakuwa ni kabila. So akaambiwa 11 hawa watakuinamia. Akaambia ndugu zake, wakampiga vita. Kwa nini? Ni mdogo, hastahili, hafanani. Tukimpima hivi Yusufu ni kijana, si ndio? Tena mzuri kwa sura. So sikiliza sasa vizuri uelewe hii concept hapa. Yusufu ambaye hakuonekana cha maana, hakuonekana wa maana, si ndio? Ametoka kwenye kifamilia fulani kidogo, alafu kama haitoshi keshanyanyaswa. So jamaa amepewa unabii, ilimchukua miaka 13 ule unabii kutimia. So katikati ya miaka 11 watu walisema umeota nini sasa wewe? Mbona havijatimia? Wenye kusema walisema. Time ilipofika Mungu alithibitisha ile maneno. So hii inamaanisha nini? Yusufu wa kizazi hiki ni Dennis, ndiye mwenye ujumbe. So wa kuivusha Tanzania kwenye giza nene, maelekezo hayo ninayo mimi. So nani akae wapi? Mungu ameniambia. Lakini kwa sababu watu sio wanyenyekevu, watu na kiburi, mimi nanyamaza. Atakayekuja kuhitaji hekima, nitampa hekima. Malaki 2:7 anasemaje? Imempasa kuhani ahifadhi hekima na watu waje kuitafuta.
Kinywani mwake. So hekima iko wapi? Iko kinywani mwangu. Nani amenipa? Ni Mungu. Nikwambiaje? Ukiona kijana yoyote, ukiona mtu yoyote anaongea mambo ambayo ni zaidi ya umri wake, ni zaidi ya akili zake, ni zaidi ya muonekano wake, hiyo sio yeye anayeongea. Ni nani? Ni Roho wa Mungu ndani yake. So Dennis huyu ni wa kawaida, ila kilichoko ndani yake, huu sio mwaka wa mabavu, huu sio mwaka wa hila, huu sio mwaka wa kutumia mbinu, huu sio mwaka wa namna yoyote, huu ni mwaka wa haki. Mnafanya gizani, yanaonekana hadharani peupe. Tanzania mpya inakuja. Tanzania mpya inakuja. Tanzania ambayo anayoiongoza sio mtu, ni Roho wa Mungu ndani ya mtu. Na hii haijalishi dini. Ukishakaa pale kwa haki, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. So unaongoza kwa maelekezo ya Mungu. Hakuna atakayelia kwenye hii nchi. Akikaa mtu Mungu anayemtaka, hakuna atakayelia kwenye hii nchi. Unajua Mungu anatupenda sana Tanzania. Imagine anatuambia mapema vitu kama hivi. So tuna uwezo wa kujiandaa, tunaweza kuiombea nchi yetu, tunaweza kusaidia viongozi wetu, tuna uwezo wa kuwashauri na wakakaa sehemu inayostahiki. Na nitakwambia kitu ambacho Mungu ameniambia. Kuna watawala ambao walikuwa na manabii wao wanaowaambia wanaoyataka. So nabii mmoja akaja akamwambia hivi sivyo, nabii akaamini yule anayemtaka yeye, akamtabiria vile ambavyo yeye anataka. Kilichomtokea nitakusimulia. Luka 12:2 na 3, haraka haraka. Yatakayotokea ni haya. Kila hila itakayofanyika itaonekana, asema Bwana wa majeshi. Nisomee. Ishara ya kwanza ni hii. Ishara ya kwanza Tanzania wajue huu si mwaka wa hila, huu si mwaka wa mabavu, ni huu. Kila watakachokipanga peke yao, sio wamepanga gizani cha kufanya, kinaonekana huko hadharani. Andiko hili hapa. Anasema hivi, basi yoyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani. Yaani mmesema wenyewe gizani, hamna aliyewaona, peke yenu. Mnashangaa habari imeshavuja tayari. Mlipanga mfanye tukio fulani, aidha mmuue fulani, kabla hamjatekeleza, habari iko wazi. Mnajiuliza nani amesambaza? Roho wa Mungu atakuwepo mnapokuwa mnapanga mambo yenu. Anachukua analeta huku wazi. So nabii anasimama anasema naona katika ulimwengu wa roho kuna moja mbili tatu inataka kufanyika. So tayari ishakuwa exposed. Kila mtu anajua mtafanya saa ngapi. Basi yoyote mliosema gizani yatasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya nini? Ya dari. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana uwezo wa kutenda zaidi. So hatuna haja ya kuogopa wao mwili, kwa sababu nimekuambia juzi hapa Jumapili kama mbili zimepita, nimekuambia hivi, hakuna adhabu kubwa kama nini? Kama kifo. Nizungumza hapa juu. Nikasema hakuna mateso yanayozidi kifo. So ukishakufa imeisha hiyo. Na unakufa mara hii?
Mara moja.
Haufi mara mbili. So anasema msiogope wanaoua mwili. So kumbe mwili hata ukifa basi bado tusiogope. Kwa sababu anasema hawana cha ziada cha kutufanya. Amen. Amen.
Amen.
Warumi 13:1. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Urais umewekwa na nani? Na Mungu. Urais, nafasi, position umewekwa na nani? Na Mungu. Ubunge umewekwa na nani? So kila nafasi imewekwa na nani? Kwa hiyo anayeingia hapo anapaswa kufanya sawa sawa na aliyeweka hiyo nafasi anapotaka. So sisi tunaambiwa tutii hizo mamlaka. So unatakiwa mtii rais wako, umtii mbunge wako, umtii kiongozi wako, umtii bosi wako, umtii mtu yoyote anayekuongoza, umtii. Kwa nini? Hiyo nafasi ni Mungu ndio ameiweka. So unatii kwa sababu gani? Mungu anataka ifanyike hivyo. So akija mtu akifanya kinyume na hivyo, maana yake huyo anaenda kinyume na nani? Na Mungu. So automatic hapigani na nani? Na wewe, anapigana na nani? Na Mungu. So anayeamua akae hapo asikie ni nani? Mwenye nini? Nafasi yake. Si ndio? So tunapaswa kutii mamlaka. So rais ni wa kwetu, tumtii. Mbunge ni wa kwetu, tumtii. Kiongozi ni yote ni wa kwetu, tufanyeje? Kwa sababu nafasi ile sio ya kwake, ni ya nani?
Ya Mungu.
Ni ya Mungu. Sasa 2025 Mungu anamtaka kiongozi gani? Naomba tufahamu kitu kifuatacho, kwamba uongozi sio tu nafasi fulani. Uongozi ni utumishi, na uongozi ni jambo la kimungu. Kiongozi yoyote akiwa mahali fulani anamwakilisha Mungu. So ukiona kiongozi amekaa sehemu, amekaa badala ya nani?
Ya Mungu.
Iwe kwenye siasa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye dini, iwe kwenye familia, iwe kwenye kazi yoyote, maadamu kuna kiongozi, aliyeweka mfumo wa uongozi ni nani? Ni Mungu. So usipomtii bosi wako kazini, umemkosea nani?
Mungu.
Can you imagine? Usipomtii kiongozi wako shuleni, umemkosea nani?
Mungu.
Lakini wewe ulikuwa unajiona kama unamkosea yeye. Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka Kwa Mungu.
kwa Mungu.
So kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Uongozi sio tu nafasi.
Bali ni wajibu wa kiungu. Kila kiongozi, iwe katika serikali, biashara, kanisa au familia, amewekwa katika nafasi hiyo na Mungu kutimiza kusudi lake. Kusudi la nani? La Mungu. So kiongozi kazi yake ni kutimiza kusudi la Mungu, sio la kwake, ni la Mungu. So ni muhimu kuelewa kuwa uongozi ni usimamizi na si wa ubinafsi au si wa faida yako binafsi. So kumbe kiongozi ni msimamizi wa mapenzi ya Mungu katika eneo fulani. So kumbe rais wetu ni msimamizi wa nchi ya Tanzania mbadala wa nani? Wa Mungu. So lazima rais hapa ajiulize, Mungu angekuwa ndo anaongoza hii nchi, angeongoza hivi? Mungu angekuwa anasikia kuna watu wametekwa, Mungu angenyamaza? Mungu angesikia kuna watu wanauawa bila sababu za msingi, Mungu angenyamaza? So Mungu akiona huitendei haki hiyo nafasi, maana yake hustahili kukaa hapo. So kama umekaa hapo kipindi chote ni rehema tu, sio 2025. Hii ni Mungu ameamua mwenyewe kwenda na watu ambao wanapenda vile Mungu anataka viwe. Haleluya. So kiongozi ni nani? Ni mbadala wa Mungu. Kiongozi sio bosi. Kiongozi ni mtumwa, anatumikia watu. Kiongozi yote ambaye anakuja kama bosi sio kiongozi. No, hakuna sehemu kwenye Biblia kiongozi alikuja kwa watu kama bosi. Do you know, Musa yuko na wana wa Israel wanatoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Anayeteseka sio watu, ni Musa. Wanataka maji. Imagine wanataka maji. Wako wengi wanamlilia mtu huyu. Musa, tuna kiu. Wewe mbona ukisema tuna kiu mbona unatekwa? Wewe mbona ukisema jamani tuna vitu hatupati mbona unatekwa? Hivi waza kiutu uzima. Moses anaongoza nchi nzima, nchi. Maana yake Moses ni nani? Ni rais wa leo. Watu wanataka maji, maji, maji. Watu wote wanamwendea mtu mmoja, tunataka maji. Unamwona Musa anafanyaje? Musa anamwendea nani? Kwa sababu nafasi ni ya nani? Ni ya Mungu. Baba, ungekuwepo wewe ndio unaongoza hii nchi, hawa watu wakitaka maji ungewafanya nini? Moses anaenda kwa Mungu, anaambiwa kuna mwamba ule pale, kapige maji yatatoka. Kwa nini ameenda kwa Mungu? Ndiye mwenye nafasi. So nchi yetu inakuwa mahali viongozi wetu wanatakiwa waende kwa nani? Kwa Mungu. Baba, hawa watu wanalia, wanahitaji hiki na hiki, tunafanyaje? Mungu angewaambia cha kufanya, lakini kwa sababu wao wamepeleka mapenzi yao, ndio maana wanakwama. Sio kweli kwamba hawana nchi na majibu. Sisi kina Dennis tuna majibu ya nchi hii.
Amen.
Kwa sababu Mungu ametupa majibu ya nchi hii, ila watu hawataki kuja kuchukua. Haleluya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumeelewana kwenye kipengele cha kwanza. So kiongozi ni nani? Sifa ya kwanza ni hii. Kiongozi au viongozi ni wawakilishi wa Mungu duniani. Kiongozi yoyote ni mwakilishi wa Mungu duniani, na hao ndio viongozi Mungu anawataka kwa mwaka huu. Mtu yoyote anayetaka kuwania nafasi yoyote ya uongozi, hii ndio dira. Kama unataka kushinda, tekeleza haya, dhamiria kutekeleza haya, muombe Mungu akusaidie kutekeleza haya, umeshinda. Hakutakuwa na kukuzuia kwenye nafasi yoyote. Nafasi ya kwanza, kiongozi ni nani? Mwakilishi wa Mungu duniani. So unaona mimi Dennis hapa, Nabii Dennis. Kwa nini sije kuchukua hela kwenu? Kwa nini? Unadhani mimi sipendi hela? Napenda. Unadhani mimi sipendi kukuwa na magari mazuri kibinadamu? Napenda, lakini siwezi kuchukua hela kwenu kwa sababu gani? Mungu angekuwepo hapa, angewatoza pesa. Mungu angekuwepo hapa ili akutendee muujiza, angekwambia toa sadaka.
No.
Wewe ni mtoto wake. Hujajileta duniani, kakuleta yeye. Imagine baba yako aliyekuzaa, unamwambia mzee, ada ya shule, anakuambia toa fedha. No, ni wajibu wake. So hii kufanya kazi, na sisi tunawajibika kwa chini ya uongozi. Kiongozi wetu ni nani kwenye familia? Ni baba. Mbadala wa nani? Wa Mungu. So baba naye anatupangia majukumu, na nyinyi fanyeni hivi. Na tumeambiwa tutii kila mamlaka, kwa sababu kila mamlaka inatoka kwa nani? Kwa Mungu. So baba yako akikwambia nenda shambani, wewe unaona ni mpango wa babako. No, ni mpango wa Mungu. Kila asiyefanya kazi na asile. Nani kaongea? So kiongozi ni nani? Mwakilishi wa Mungu duniani. Do you know brother, Musa alikuwa na wana wa Israel, anawaongoza wana wa Israel. Katika kuongoza wana wa Israel, kafika sehemu amekaa anatatua shida za watu, amechoka. Mwenye nafasi yake anamwambia, anaenda kwa mzee mmoja anaitwa Yethro, mkwe wake na Moses. Anaweka hekima ndani ya mzee. Mzee anamwambia Musa, njoo. Musa utakufa. Musa utakufa. Hii nafasi hii angetakiwa kwa nani hapa? Mungu, si ndio? Lakini Mungu akakupa wewe. Sasa ukisema ukae hapo kuanzia asubuhi usikize watu utakufa. Chagua viongozi wenye akili ya kimungu.
Can you imagine? Kwa nini nataja ya kimungu? Hebu tuje Kutoka 18. Kutoka 18:12. Sikiza vizuri, nikwambie hekima. Asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishe hukumu watu. Na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata lini? Hata jioni. Hebu imagine Musa amekaa tangu asubuhi mpaka jioni anamsikiliza huyu na kesi yake. Nchi nzima. Nchi nzima. Hebu niambie Mama Samia aketi ofisini hivi, asise Mtanzania mmoja mmoja, atafanya ziara? Atasafiri? Atapata muda wa kwenda mapumzikoni? Angechoka. Angalia mambo yalivyo ajabu sana. Kwamba kila nafasi ni ya Mungu. Twende 14, si ndio? Mkwewe Musa alipoyaona yote anayowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili unawatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. So imagine watu wakiwa na jambo lao ambao Mungu angetakiwa wajibu, hawaendi kwa Mungu. So tukikosa umeme ni haki yetu kwenda kwa nani? Kwa kiongozi. Tukikosa maji sio tufunge na kuomba huku, twende kwa nani? Kwa kiongozi. Hospitalini hakuna madawa, twende kwa nani? Kwa kiongozi. So Baba, katika jina la Yesu tunaombea hospitali ya mkoa, weka madawa Bwana, weka Panadol Bwana. No, Mungu anakuambia hapana. Hekima hiyo ipo kwa nani? Kwa kiongozi. Musa anamwambia mkwewe hapa, watu hawa wakiwa na mambo yao hunijilia mimi, lakini lengo lao wapate kuuliza kutoka kwa nani? Kwa Mungu kupitia mimi. Kwa nafasi nani ameniweka? Mungu. Ambaye akitakiwa wajibu hapa ni nani? Ni Mungu, lakini hawamuoni Mungu hawa watu. 16, wakiwa na neno kunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenzie, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. 19, sikiza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Hivi umeelewa anachomaanisha hapo? Uwe wewe kati ya watu na Mungu, na wewe umpelekee Mungu maneno yao. Kwa maana yake ruhusu watu wakuone kama Mungu. Hekima ndogo tu hii. Uwe wewe kama Mungu kati ya wao, si ndio? So wewe kuwa kama Mungu. Si unatakiwa kamuone Mungu kwenye nafasi yake, lakini wewe simama hapa kama nani? Kama Mungu. Alafu cha kufanya ni nini? Anampa hekima hapa. Anamwambiaje? Nawe utawafundisha zile amri, sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. 21 ndio sehemu ya msingi. Na zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo wenye. Kwa nini wenye kumcha Mungu? Hizi nafasi ni ya nani? Ni ya Mungu. Akikaa ambaye hamchi Mungu hatafanya sawa na nani? Na Mungu. So Musa, angalia kati ya hao watu mwenye kumcha Mungu mchukue. So kiongozi yote ambaye hamchi Mungu kwenye nafasi yoyote, usitegemee mema ya Mungu kutendeka. So hastahili kiongozi yoyote ambaye hana Mungu kwenye nafasi yoyote ya uongozi. Sasa unaona kama hivi nimeongea vizuri. Waandishi wa habari wa media mbalimbali watakata. Na Dennis asema kama wewe humchi Mungu hufai kuwa rais. Somo fulani fulani hufai kuwa rais. Acheni ujinga. Uwezo maana yake nini? Akili. Uwezo sio tunachukua yoyote tu kwa sababu amevaa vizuri. Uwezo, akili. Ehe. Kisha watu wa kweli. So sifa nyingine ya kiongozi ni nini? Mkweli. Akisema atakuletea maji, akuletee maji kweli. Imagine Mungu anataka watu wenye akili na watu wenye uwezo na watu wa kweli. So mtu mkweli, mtu mwenye kumcha Mungu na mtu mwenye uwezo ndiye anafaa kuwa nani? Sifa hizi hapa ametaja, na ni mzee huyu anakuambia Mungu, na Mungu atakuthibitishia haya. Katika watu hao unaoongoza, angalia mtu mwenye sifa hii. Ya kwanza, mtu mwenye kumcha Mungu. Ya pili, mtu mwenye uwezo na mtu mkweli. Kwa sifa yoyote ya kiongozi katika nchi, anapaswa kuwa anamcha Mungu. Ukimcha Mungu huwezi kuibia Tanzania. Ukimcha Mungu huwezi kujilimbikizia mali. Ukimcha Mungu huwezi kula peke yako. Ukimcha Mungu utakuwa na huruma na watu wa Mungu. Ukimcha Mungu hautajiwazia wewe. Ukimcha Mungu ukiwa unasafiri, ukiona vitoto vidogo vinafugishwa wanyama, utakuwa na uchungu. Kila nikiongea hivi kuna picha na njia. Treni inapita kwa kasi, naona vijumba vidogo vidogo, dogo mdogo kadogo kanafukuza ng'ombe, hakana future yoyote. Ehe. Watu wa kweli wenye Kuchukia mapato dhalimu. Mbona Mungu ashamaliza kila kitu? So sifa ya kiongozi pia lazima awe anachukia mapato dhalimu. Unajua maana yake ni nini? Dhalimu imetokana na neno dhuluma. Dhuluma maana yake unajua ni nini? Kujimilikisha kitu ambacho si cha kwako. Unajimilikisha. Kuna viongozi leo wana ekari za mashamba za kutosha na hawajanunua mahali. Wamejimilikisha tu wenyewe. Ni za kwetu. Sifa hizi hapa. Huyo ni kiongozi Mungu anayemtaka. Unajua mambo haya ukiyafundisha kwa watu wenye akili ndogo watakutukana. Lakini angalia Mungu huyu hapa anafaa kufundisha watu ambao wanachukia dhuluma, mapato ya dhuluma. So tupime mshahara wako, tupime na unavyomiliki. Mbona haviendani? Mbona haviendani? Kwa nini? Mmejilimbikizia vitu vya dhuluma. Utawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. So imagine Yethro anamwambia mkwewe Musa, nenda kajitafutia watu katika hili taifa. Watu gani? Wenye sifa gani? Twende pamoja. Sifa ya kwanza, wacha Mungu. Sifa ya pili, wenye uwezo. Sifa ya tatu, wa kweli. Sifa ya nne, wanaochukia mapato ya dhuluma. Sifa ngapi hizo? Nne. Alafu akasemaje? Wauweke juu ya watu hawa. Ili nini? Wawaongoze watu hawa. Unawekaje? Wengine waongoze maelfu, wengine mamia, wengine mahamsini, wengine makumi. Maanake unajua nini? Anasema sana nyinyi hamtafakari sasa. Wewe wakuu wa maelfu. Maanake waziri mkuu huyo. Musa si ndio rais? Mnataka nini sasa jamani? Mnataka nini sasa? Mnataka mfunuliweje sasa? Mnafunguliwa dunia hiyo mnavyotaka, bado hamuelewi. Mungu hapa anampa hekima Yethro, anamwambia Musa, wewe si nishakwambia wewe Mungu kwao? Maana kwenye kibongobongo ni nani? Wewe ni rais. So anayetakiwa awe chini ya maelfu ni nani? Waziri mkuu. Anayetakiwa awe chini ya mahamsini ni nani? Mbunge. Alafu makumi nani? Mahamsini, maelfu mahamsini. Makumi nani? Mbunge. Sasa na viongozi wengine wadogo wadogo. Ndio kuna mpaka mamoja. Wenyekiti wa vijiji, madiwani, wenyewe wanapangwa huko. Si ndio? Lakini rais anaambiwa, brother, uongozi umetoka kwa Mungu. Uongozi umetoka kwa nani? Mgawanyo wa madaraka nani anaupanga hapa? Mungu. Musa, wewe kuwa rais, panga majukumu vizuri. Simamia waziri, simamia mahamsini, maelfu. So kazi ya waziri ni kusimamia maelfu. Jamani Dodoma, kwema huko, kwema, maji mnayo? Tunayo baba. Umeme tunao. Baba kuna changamoto. Anampigia wa mahamsini. Wewe wa mahamsini kwenye Dodoma hapo Dodoma hapo vipi? Mbona hawana maji? Anashughulikia. Mambo anashughulikiwa. Nani ambaye angeidhulumu? Nani ambaye angelalamikia hii nchi? Na inawezekana. Nchi hii kuwa na utawala bora inawezekana. Na haihitaji elimu kubwa, inahitaji elimu ndogo tu. Imagine elimu hii ambayo Mungu amenipa ni elimu ambayo hata mwenye PhD hana. Kwa sababu ni Mungu ameweka, sio ya kusomea hii. Hawajanipa Sokoine University hii. Hii ni Mungu ameweka. Si ndio? Haihitaji akili nyingi. Imagine una viongozi wako ambao mna nia mamoja. Tunahakikisha mwaka huu kila kijiji kinapata umeme. Mwaka huu ndo. Yaani watu wa energy, watu wa nishati, mwaka huu tunahakikisha taifa lote linakuwa na nini? Na umeme. Watu wa nishati, watu wa maji, hakikisheni mwaka huu issue ya maji tumemaliza. Si ndio? Watu wa afya, hakikisheni mwaka huu kila sehemu mambo yamekaa sawa. Jamani hatuna hela. Sawa, hatuna hela. Tuna gesi Mtwara. Tufanyie mchakato ile gesi tuiuze tupate hela. Jamani hatuna hela. Sawa, tuna madini ya Tanzanite, tuuzeni kiasi fulani, tufanye mavitu. Inawezekana. Hii elimu haihitaji uende chuo kikuu. Inahitaji uwe na nini? Na hofu ya Mungu. Si amesema wacha Mungu? So ukiwa tu mcha Mungu unakuwa nayo. Cheki jambo lilivyo kujepesi kiasi hiki. Very simple. Anayeongea hapa ni zaidi ya profesa wewe, kwa sababu sio mtu. Ni nani? Ni roho wa Mungu ndani ya mtu. Hii nimetunga. Hii hapa. Angalia, tunaendelea. 22 anasemaje? Na waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe.
Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe. Imagine anafaa kutoa hekima kwamba kila gumu ambalo limewashinda wote wakuletee wewe. Wewe si unajua pa kwenda? Kwa sababu nafasi uliokaa ni nani? Ni ya Mungu. So umekwama sasa, unaenda wapi? Kwa Mungu. Anaongea hapa anatokea Ndabwa. Anaongea hapa anatokea wapi? Ndabwa. Hii inakuambia kwamba Mungu hana upendeleo. Mwili unatokea Ndabwa au? Amen. Niliumbwa mbinguni, nikafumwa kwenye tumbo la mama yangu. Asante, si ndio eh? Akawekwa Ndabwa na nikatolewa Ndabwa, alafu nikatawanywa kwa ajili ya Tanzania nzima. Yale yanayowashinda wakuletee wewe. Rais, tunatamani kweli, tumedhamiria kweli mwaka huu swala la mazingira mazuri ya kusomea lile limekaa vizuri, lakini tuna changamoto. Kuna shule zingine hazina walimu wazuri, hatuna walimu wa kutosha. Tunafanyaje sasa? Rais anasema hamna shida. Sasa mwaka huu tunaenda kuchukua wakufunzi sehemu fulani, nchi fulani, waje watoe hii elimu nchi yetu. So rais anaenda Norway, anachukua wataalamu kadhaa na waomba, wanakuja wanatoa elimu fulani hapa Tanzania. Baada ya miaka miwili ile elimu ya Kinorway labda ya Kichina kujenga madaraja, na sisi tunakuwa nayo. So hatutaajiri tena nani? Wa China. Inahitaji akili nyingi. Just imagine, yani okay, chukua mainjinia 100 wapeleke China, waombee pale, wasome. Si kuna urafiki kati ya nchi na nchi, si ndio? Si kuna urafiki kati ya nchi na nchi. So mainjinia 100 wanaenda kusomea China, wakihitimu wasije kutengeneza madaraja, no, waje na wenyewe wafungue mavyuo au mfungue mavyuo, wa distribute your knowledge. Mtamwona Mchina anatengeneza daraja. Inahitaji akili nyingi, inahitaji akili nyingi, akili kidogo tu. Uwekezaji wa muda fulani kwa ajili ya manufaa ya taifa lote. Imagine mpaka leo daraja, madaraja tunaajiri wazungu, barabara kuweka lami tunaweka Wachina mpaka leo, miaka 60 na ngapi na 4 sio ya uhuru. Hatuna wataalamu wanaojitosheleza wa kwetu, hatuna. Na tunashangilia Tanzania bora, Tanzania ya kijani, Tanzania ya viwanda, Tanzania ya nini? Hii ni Tanzania ya shida, Tanzania ya mateso, Tanzania ya dhuluma, Tanzania isiyo na haki. Ndio tulionayo hapo. Usidanganywe na mtu. Sio kama unaelewa vizuri. Huyo ni aina ya kiongozi Mungu anayetaka. Lini? Jana. 2025. Akiingia kwa mabavu, akiingia kwa hila, kinachomstahiki ni nini? Kifo, it's death. Mungu anamwelekeza Musa kuwachagua viongozi waliokuwa na uwezo, waliomcha Mungu, waaminifu na waliokuwa wanachukia rushwa, ili nini? Wamsaidie kazi kwenye nafasi mbalimbali, si ndio? Si ndio? Kiongozi wa kweli huongoza kwa haki, hekima na kumcha Mungu. Kiongozi wa kweli wa kimungu huongoza kwa haki, hekima na kumcha Mungu. Imagine, haki maana yake ni nini? Hautadhulumu mtu yoyote, si ndio? Cha pili, hekima. Unapokwama unaenda kudai hekima, umekwama mahali. Lakini kumcha Mungu maana yake ni nini? Hata pale ambapo unataka kukosea, ile hofu ya Mungu inakwambia no, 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 sio sawa, na unatii. Sifa ya pili ya kiongozi Mungu anayemtaka mwaka huu 2025. Uongozi ni kuhudumu, sio kutawala. Kiongozi anayetawala sio kiongozi. Kiongozi anahudumia, hatawali. Unajua maana kutawala? Kutawala ni kuwafanya wengine yani si chochote, hawana sauti. Wewe ndio unawatawala. Unajua maana kutawala? So tawala maana yake ni kwamba fanya watu wawe watumwa, wanakutumikia wewe. Imagine kiongozi baada ya kutumikia watu, yeye ndo anatumikiwa. Kazi ya kiongozi ni kutokulala, kutafuta majibu ya watu wanaowaongoza. Unamwona Musa anavyohangaika. Musa njaa, mbona umetutoa kule? Kule kulikuwa na matikiti, kulikuwa na matango, kulikuwa na nyama. Musa analala, Musa halali. Musa anamwendea Mungu, Baba, watu ulionipa wanataka chakula, njaa. Mwenye watu wake sasa, mwenye nafasi yake sasa, anaambia watakula mpaka watasaza, na nawalisha kila siku chakula kipya na kisilale. Kikilala kinachacha. Acha mana ianze kutiririka sasa. Nini? Mana. Mzee, mana imetiririka. Biblia inasema wazee wenu walikula mana kutoka mbinguni. Mana ambayo haikupandwa, mana ambayo imetoka mbinguni. Imagine dunia hii. Hii sio issue ya kidini brother. Hii ni issue ambayo ni dhahiri kwenye historia. Kwa kuna kipindi ambacho watu walikula chakula kutokea juu, kinashuka kila siku. So watu wanakula, wanamaliza, wanalala. Asubuhi msosi unashuka.
Huu msosi haupikwi. Semeje sasa? Huu msosi haupikwi, unashuka. Leo hii andika hata kwenye Google, kuna kipindi watu walikula chakula kutoka mbinguni, utaambiwa ndio. Na hii haipo kwenye dini yoyote ile, ipo kwa watu wanaoamini Kristo pekee. Na hii sio issue ya kidini, hii ni issue ya Mungu Baba na dunia yote, ili wajue kwamba Mungu wao akiamua wale wanakula hata kama hawajalima. Unakwamaje? Hebu waza, Musa ameona watu wake wanalia njaa, amemlilia Mungu, Mungu anashusha mana kutoka mbinguni. So ukiona kuna nchi ina njaa, tatizo sio nchi, tatizo ni kiongozi wa nchi. Kwa sababu kiongozi wa nchi anatakiwa aende kwa nani? Alafu msosi unakuja. Musa alivyoliwa njaa, hakwenda dukani kukopa, hakwenda nchi fulani kukopa. Najua mnielewi, lugha hii ni ngumu. Musa alipoliwa njaa hakwenda nchi nyingine, pale ni Misri baba. Wako njiani kuelekea Kanaani. So kulikuwa na nchi zingine jirani. Musa hakwenda kuazima chakula. Yaani Musa alikwenda kumlilia Mungu, watu wako wanalia njaa. Mungu akasema njaa tu. Au niwapitishe muone msosi unavyoshuka kutoka mbinguni. Mungu akasema na watakula na kikilala wasile. Kinafanyaje? Kinachacha. Alafu siku ambayo Mungu ni rabaskadai. Yaani siku ambayo ni inachea Jumamosi ambayo ni Sabato, msosi unalala na hauchachi. Imagine msosi unashuka Jumatatu, Jumanne umechacha, unashuka mzigo mwingine. Jumatano mzigo unashuka. Alhamisi mzigo unashuka. Ijumaa mzigo unashuka wa kutosha, ambao anakula Ijumaa na Jumamosi, mzigo hauchachi. Baba mbinguni analisha watu wake. Tukijua haya tutakaa na njaa kwenye nchi. Kumbuka hii sio issue ya takatifu. No, hii ni Mungu anasema Mungu ni mwaminifu na ni wa rehema, huonyesha mvua wema na wabaya. So hii issue ya kula misosi katika nchi sio issue ya walokole, hii ni issue ya kila mtu kwenye hiyo nchi. Twende Kutoka 16. Kwa hiyo naanzia mstari wa kwanza. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote na wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Kwa velishtar anskobala anklida bayagadias. Manake ni nini? Kwa nini hawa watu hawaendi kwa Mungu moja kwa moja? Wanajua ile nafasi pale anatakiwa kae nani? Mungu. Lakini sisi hatuwezi kwenda pale, tumeshapewa rais wetu. So Musa alivyoambiwa, angalia wamemlalamikia Musa. Na huoni Musa akijibu chochote. Huoni Musa anajibu. Ghafla unasikia kisha Mungu ndipo Bwana. Kwa nini ndipo Bwana? Ni jukumu lake. So ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba wanakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba wataandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko yatakavyo. Aramavalagadiles kayagados. Unajua maana yake nini? So kama mlichokusanya Jumamosi, mlichokusanya Jumatatu hakitakuwa sawa na mtakachokusanya siku ya sita, kwa sababu siku ya saba ni nini? Ni Sabato. Angalia mzigo huu hapa. Enyi watu mnaosikiliza, hii sio issue ya kidini. Hii sio issue wa Kristo. Hii ni issue ya mzee muumbaji wa mbingu na nchi. So hata hii mwambie Muislamu, Mbudha, mpagani kwamba Mungu anaweza kumlisha hata kama na dhambi zake zote, kwamba watakwenda katika sheria yangu ama la. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko watakayokota kila siku. Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana. Kwa maana kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mliomnung'unikia Bwana. Na sisi tu nani hata mtunung'unikie? Musa akasema, ndipo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate, hata mkakinahi, kwa kuwa Bwana asikia manunguniko yenu. Sio issue ya kidini, haijawahi kurekodiwa mahali popote.
Sio Budha, sio Mungu ng'ombe, sio Mungu jua, sio Mungu yoyote. Ni Mungu Jehova pekee, Mungu Yahwe pekee, ambaye aliwahi kulisha watu msosi. Msosi ambao haujapandwa, msosi ambao haujasindikwa, msosi ambao haujapatikana popote, ulikuwa unatoka kwake moja kwa moja, unashuka. So malaika walikuwa na kazi ya kupika msosi na kuuleta chini ya jua. Alafu wanadamu wa kawaida wanakula, wanamtukuza Mungu. Mungu anawaambia mtaacha kuzishika sheria zangu hata lini? Si msosi mmetaka, si huu hapa. Kiongozi wa kweli huongoza kwa haki, hekima na kumcha Bwana. Iwe ni mchungaji, iwe ni mwanasiasa, mwalimu au mzazi, nafasi yako ya uongozi ni wito na kuonyesha haki yako kwa Mungu, kama kumwakilisha Mungu kwa watu wake. So kiongozi wa kweli ni lazima ahudumie watu. Kiongozi wa kweli sio mkuu. Kiongozi wa kweli ni mtumwa kwa wengine. Kati ya kiongozi na watu wanaoongozwa, mkubwa ni nani? Ni anayeongozwa. Na ndio maana amependelewa kupewa mtu wa kuongozwa, kwa sababu ni mkubwa, anawajibika. Leo hii tuko hapa wote mnakaa mnanisikiliza. Akitokea mtu yote hapa akisema hivi, ehe, kiongozi wenu hapa ni nani? Ni huyu hapa. Mmefanya makosa 1 2 3. Anayehukumiwa ni nani? Ni mimi. Ningekuwa boss nisingehukumiwa. Mbona nahukumiwa mimi? Wakati nyinyi mnafanya mimi nakuja kuwahudumia hapa. Kwa sababu mimi ni kiongozi, mimi ni mtumwa. Amen. Sifa ya tatu, kila kiongozi atatoa hesabu kwa Mungu. Kila kiongozi atawajibika kwa Mungu. So kiongozi yoyote kwenye taifa la Tanzania au kwenye taifa lolote anao wajibu wa kuwajibika kwa Mungu. Nilikupa nafasi ya urais, uliitumikiaje hiyo nafasi? Uliwatumikiaje watu wangu? Nilikupa waziri mkuu kupitia rais, uliwajibika vipi kwenye nafasi? Nilikupa nafasi kwenye ubunge wa jimbo fulani, uliwatumikiaje wale watu? Uliwatatulia matatizo yao yapi? Mungu akisema kila mtu aje na idadi ya matatizo aliyoyatatua kwenye nafasi yake, una nini cha kupeleka kama kiongozi? Dennis, nilikupa nafasi ya uongozi kwenye kanisa, ulifanya nini? So kila kiongozi anawajibika kwa nani? Kwa Mungu. So ni vema kutumikia hiyo nafasi vizuri, ukijua wafanye. Hawa watu hawana maji, watapataje maji? Anakesha apasue kichwa. Mtapataje maji nyewe watu? Hamna umeme, hawa watu watapataje umeme? Hawa watu wana magonjwa, watapataje matibabu? So wanaumiza kichwa. So mtii unapataje ujasiri wa kutukana kiongozi wako? Kiongozi.
Mtoto wa dada yako, lakini ni watu wangu Mungu amenipa kuongoza, na walaje? Kwa sababu najiuliza angekuwa Mungu angefanyaje? Mimi sina uwezo wa kumvuta hivi kama Mungu, lakini naweza kuongea na aliyenipa watu afanye jambo. Hatuongei hivi kwa nia mbaya, tunaisaidia nchi yetu. Amen. So rushwa, udhalimu, ubinafsi vinamvunjia Mungu heshima katika mpango kazi wake katika taifa. So rushwa, udhalimu, watu kuonewa vinamvunjia Mungu heshima, kwamba Mungu huko juu ulipokaa unatuonea, kumbe sio Mungu, ni watu. So watu wanarusha maumivu huko juu kwenye kiti ambacho kwenye nafasi ya uongozi. Mungu anasikia vibaya kwamba niliyemweka pale haniwakilishi vizuri. So naye ana cha kujibu mbele za nani? Mbele za Mungu. Tunawezaje kuwa waadilifu katika nafasi yoyote ya uongozi? Ndio tumesikia sasa kwamba 2025 Mungu anataka tuongoze nchi vizuri. Tumekubali na tunataka hizo nafasi kweli. Tunawezaje kuwa waadilifu? Kuna hekima hizi hapa nimewaandalia. Hekima ya kwanza ni hii. Omba hekima. Kwa nini uombe hekima? Kwa watu sio jambo jepesi. Kila mtu ana matakwa yake, ana vitu vyake anavyovipenda. Kuna huyu kwake barabara sio shida, matibabu ndio shida. Kuna huyu kwake umeme sio shida, chakula ndio shida. So unawezaje kuwahudumia watu wote? Omba hekima. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. So kiongozi yoyote, ukiona kuna mkwamo wowote kwenye nafasi yoyote, kwenye jambo lolote, jambo la kwanza nenda mbele za Mungu kaombe nini? Hekima. Kwa nini hekima? Ile nafasi sio ya kwako, kuna aliyekuweka pale, yeye ana majibu ya kila mkwamo, mwendee pale, atakupa hekima. Tunawezaje kuwa viongozi bora waliompendeza Mungu? Jambo la kwanza, kuweni watu wa kuomba hekima mnapokwama. Jambo la pili, ongozeni kwa haki. Mithali 29:2. Wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mwenye haki akiwa na amri, maana mwenye haki akiwa na nafasi kule juu, akiwa na mamlaka ya kupanga lolote, watu wanafanyaje? Wanafurahi, hakuna lalamika. Lakini mwenye haki akiwa mwovu, watu huugua. Kuugua kunakozungumziwa hapa sio kulazwa, sio kuumwa. Yaani ile kuugulia kwamba haya, da, yani kiongozi gani Mungu ametupa. Ukiona watu wako wanaugulia, maana yake wewe sio kiongozi bora. Wewe sio mtu wa haki, wewe ni mwovu. So jipime tu, hivi mimi napendwa kweli na watu au nafosi kupendwa? Na upendo haununuliwi. Ukiona unanunua upendo kwa kuwapa watu chochote, wewe hupendwi. Kinapendwa kitu. So jiulize kwenye nafasi yako, iwe nafasi ya urais, iwe nafasi ya waziri, iwe nafasi ya makamu sehemu yoyote, iwe nafasi ya naibu waziri. Hivi mimi napendwa kweli na watu au nanunua upendo? Unanunuaje upendo? Unafanya tukio mbele ya kamera ili watu wakukubali. So unanunua mioyo yao. Kila unachokifanya unataka kitangazwe. Unapanga mipango ya kukiki tu ili uzungumzwe wewe. Maana mapenzi yako ya dhati ni kukuza jina lako, sio kazi. So kitakachokuza jina lako ni kazi. So inabidi ufanye ile kazi alafu uonyeshe watu. So jambo la pili, ongozeni kwa haki. Jambo la tatu, hudumu kwa unyenyekevu. Wafilipi 2:3 na 4. Hudumu kwa unyenyekevu. Maana yake kuwa na unyenyekevu. Wewe sio mtawala, wewe ni mhudumu, wewe ni kiongozi. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na mhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Usiangalie gari zuri utaendesha lini, angalia watakunywa maji masafi lini hawa watu. Usiangalie nyumba nzuri nitalala lini, angalia watatibiwaje vizuri hawa watu. Usiangalie jambo linalokuhusu wewe, angalia jambo linalohusu umati. So kiongozi mzuri anawaza kuhusu watu na sio kuhusu yeye.
Kiongozi mzuri hawazi naendeshaje V8. No, V8 ile mzee utaliacha na utakuwa accountable before the Lord. Utaulizwa, nilikupa nafasi ya kuwa mkoa, ulifanyia nini? Nilikupa waziri mkuu kupitia rais akuteua, ulifanyia nini? Nilikupa askari, ulifanyia nini? Nilikupa nafasi fulani, ulifanyia nini? Nilikupa prophet, ulifanyia nini? So kiongozi yoyote lazima aongoze kwa unyenyekevu, na si kwa majivuno, na si kwa kushindana. Usishindane na mtu. Wewe ni kiongozi, timiza wajibu wako kwenye eneo lako. Amen. Amen. Kuwa mfano wa matendo mema. Tito 2:7. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahimilivu. Kuwa mfano wewe, si kiongozi bora, kuwa mfano. Kwa kwenye kila kitu watu wakutazame wewe. Jamani, rais wetu halali anatupigania kwa ajili yetu sisi, acha na sisi tukapambane. Jamani, rais wetu anapambana kuhakikisha kwamba tunapata huduma za kijamii. Tusikae vijiweni, tukajitume tupate pesa, tulipe kodi ili rais achukue kodi, atuletee barabara. Rais unakuwa nini? Kielelezo. Waziri unakuwa nini? Kielelezo. Askari unakuwa nini? Kielelezo. Kila kiongozi unakuwa nini? Kielelezo. Unajua maana kielelezo? Role model. Watu wanakutazama kujifunza kwako. Hivi rais amepatwa na janga la kitaifa, kuna raia wake ametekwa, kuna raia wake ameuawa, rais amefanyaje? Rais hajalala. So kila kiongozi awe kielelezo, maneno yake yawe ya kujifunza. Ukimtazama yeye anavyofanya, unasema nataka kufanya kama rais wangu. Amen. Kama kiongozi wangu. Amen. Kama profeti wangu. Amen. Kama nabii wangu. Amen. Yote lazima awe na nini? Na upendo, kwa sababu huwezi kuongoza watu kama huna upendo. Upendo sio kusema nawapenda. Upendo ni kutumika. Upendo ni kuvuja jasho. Upendo ni kutokulala. Upendo ni kuumiza kichwa. Upendo ni kujinyima. Upendo ni kuteseka kwa ajili ya watu wengine. Unawapenda kiwango ambacho haupo tayari kuona wanapitia maumivu. Unawapenda kiasi ambacho haupo tayari kuona wananungunika. Unawapenda kiasi ambacho hauko tayari kuona wana manunguniko moyoni mwao. Kila unaponungunika unatega sikio kusikiliza wanasemaje, na unatumika kwa ajili ya kuwasaidia kutatua nini? Changamoto zao. Huyo ni nani? Kiongozi. Mungu anayemtaka lini? 2025. Popote pale Mungu amekuweka, iwe ni kanisani, katika biashara, serikalini au nyumbani, elewa kuwa wewe ni kiongozi unayemwakilisha Mungu. Hudumu kwa uaminifu, tenda haki na tembea kwa unyenyekevu, ukijua kuwa uongozi wako ni sehemu ya mpango wa kiungu kwenye hilo eneo. Imagine uongozi wako kwenye kasfeta pale, kwenye kanisa lile, kwenye ofisi ile, ni sehemu ya mpango wa Mungu kwenye hilo eneo. So imagine unaona watu wanateseka hivi, unahurumia. Ndio maana mimi kuponya kansa ni rahisi, kuponya HIV ni rahisi, kwa hapa watoto wanaohitaji watoto ni rahisi. Kwa nini? Upendo. Upendo. Mungu udogo anatamani kuwa na hiki kitu, hana. Wewe Mungu unampenda huyu mtu, unatamani hivi anavyonungunika? Hapana, mpe Bwana. Niwe kufundisha akasema miujiza yoyote haitokani na mtu ambaye hapendi. Kila mtu anayefanya uwezo, kila mtu anayetembea na nguvu ya Mungu kubwa, ana upendo sio wa kawaida. Fuatilia watu wote wakubwa wanaotumiwa na Mungu, wana upendo wa ajabu. Fuatilia. Hakuna mtu anayetumiwa na Mungu ambaye ana chuki, hakuna. Au ana moyo wa kwa nini, hakuna. Wote wanaotumiwa na Mungu kwenye viwango vikubwa, upendo ndio namba moja. Ukimpenda mtu hautakubali anateseka. Mimi kuna watu nawaombea kwa mzigo, sio kwa sababu wananipa chochote, ila kwa sababu nawapenda. Amen. Mwito wangu kwa taifa la Tanzania, nimewaandalia hapa mwito wangu. Ikiwa uko katika nafasi ya uongozi, muombe Mungu akupe hekima ya kuongoza kwa haki. Ikiwa unatamani sana kuwa kiongozi, andaa moyo wako kwa ajili ya kuhudumu, si kutumikiwa au si kutawala. Ombea viongozi wenzio wawe bora kama wewe unavyotamani kuwa bora. Yaani usiombee wenzako wafeli kwenye eneo lako, ombea wafanikiwe. Wataka wenzako wafeli usifiwe wewe tu. Hakuna raha ya kushinda mwenyewe, hakuna hiyo raha. Hebu imagine mnashindana, alafu unashinda peke yako, hamna namba mbili, yaani namba moja imeishia hapo. Hamna hicho kitu. Raha awe namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Yaani hiyo ndio raha, kwamba ukigeuka hivyo unaangalia, nimezidi kidogo lakini na wewe upo. Hebu imagine unashindana, unaambiwa umeshinda peke yako. Wenzako wa pili hajafikia hata nafasi ya pili, hajafikia. Haina raha.
Amen. Ni matumaini yangu kabisa kwamba Mungu atawasaidia viongozi wetu wa mwaka huu kutembea katika mtembeo huu. Mungu ametumia siku ya leo kuwapa mtembeo namna ya kuenenda ili wasije wakakosea. Amen. Ninazo prophecy za kitaifa lakini muda wangu haunitoshi sasa. Hata somo la leo imeshindikana kulitoa. Lakini Mungu ni mwaminifu, tutalitoa tu wakati mwingine. Jumapili ijayo Mungu atupa neema au nyingine tutafanya. Lakini watu wafahamu jambo hili. Majira ya Mungu yakitangazwa ni majira ya Mungu. Na huu ni nabii wa kitaifa tena. Kwa kuwa Mungu ameshatangaza majira haya kwamba hataki hila, hataki mtu yoyote ambaye anapanga mbinu yoyote ovu. So yoyote akichanganya kwenye mfumo wa kimungu, Mungu atapita naye kama upepo. Na hii haina cha kusema kwamba sio utapata ajali. Hii ni tunazika. Kiongozi wa ngazi yoyote atakayeenda kinyume na haya, solution ya mwaka huu sio kupigwa stroke kalale. Hii mwaka huu tunazika. Haijalishi umri wako, haijalishi cheo chako, haijalishi unatokea wapi. Na ukienda kwa waganga ili uende kwenye nafasi ile kule, wewe utaishia kushuhudia uchaguzi hivi.